Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ningependa uweze kujiuliza haya maswali sita kuhusu ishara za kimungu. Unapojiuliza haya maswali sita, ukayajua, ukayajibu vizuri au ukajijibu vizuri, ndipo utakapoweza kugundua kweli hii ni ishara kutoka kwa Bwana au si ishara kutoka kwa Bwana. Kumbuka dunia inakoelekea, kuna watu watakuwa wanapita njia zisizofaa wakihisi wapo kwenye njia zinazofaa, na mwisho wa mwisho, siku ya mwisho, tarumbeta ikilia, watapelekwa jehanamu kwa kutokujua. Lakini kumbuka, Mungu alipotoa vipawa vya Roho Mtakatifu aliweza kutupa roho ya utambuzi, kipawa cha roho ya utambuzi ambacho kinakujulisha kama roho inatoka kwa Mungu au roho inatoka kwa Shetani. Kwa hiyo maisha hapa duniani, ukikosa kipawa cha utambuzi, una uwezo wa kutembea kwenye poli na miiba, mwisho wa mwisho uje uangamie. Kwa hiyo kuna vitu leo nataka nikufundishe ambavyo lazima uvizingatie, na ukiweza kujibu haya maswali vizuri, lazima tutaweza kupata kile tunachokihitaji. Lazima tujue kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ripoti za kuongezeka kwa ishara ambazo wengi wengi wanasema si za kimungu, na Wakristo wengi wanakuwa wanajiuliza maswali, hivi kweli ishara hii inayotendeka inatoka kwa Mungu au inatoka kwa Shetani? Lazima kwanza, tunawezaje kujua kwamba kile tunachokisikia au kuona ni ishara kutoka kwa Mungu kweli? Lakini pia tunawezaje kujilinda dhidi ya kudanganywa? Hata hivyo, Yesu alishawahi kutuweka wazi na kutuonya juu ya ishara ya uongo, ukisoma Mathayo 24:24. Kwa hiyo haya maswali ni ya muhimu kuweza kukutengenezea hali ya kibiblia itakayoweza kukujulisha kwamba hichi ninachokiona sidanganywi, sichezewe changa la macho, na moja kwa moja ni cha kimungu. Swali la kwanza kabisa lazima ujiulize ni je, kupendezwa kwangu katika ishara kunatokana na uhusiano wa karibu na Mungu au ni kitu tu ambacho kinatokea? Ni kwa nini nimesema hivyo? Kusoma kitabu cha Yohana 5:19 kinasema hivi kwamba Yesu alifanya ishara na miujiza, lakini alifanya kila alichokiona baba yake akifanya. Ukisoma Yohana 5:19. Lakini pia ukisoma Mathayo 7:22-23 anakwambia wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo, na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi wazi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kujiuliza juu ya kutaka kujua ishara kama ni ya Mungu au miujiza kama ni ya Mungu au si. Cha pili, je, tunda la ishara au muujiza huu ni nini? Tunda la ishara au tunda la huo muujiza ni lipi? Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:15 hadi 20 inasema, jihadhari na manabii wa uongo, kila mti mzuri huzaa matunda mazuri, lakini mti mbaya huzaa matunda mabaya. Kwa matunda yao mtawatambua. Hapa kitu cha msingi cha kujiuliza au cha kuangalia ni baadhi ya matunda mazuri ambayo yanapaswa kuwa katika ushahidi ni pamoja na kwanza, heshima inaletwa na Mungu na jina la Yesu likitukuzwa kwa ishara zinazofanyika katika jina la Yesu, Yohana 2:11. Kwamba je, zile ishara ulizoziona, tunda lile ulilolipata ambalo ni muujiza, je, anayetukuzwa ni nani? Ni Mungu na Yesu au kuna kitu kingine kinatukuzwa? Lakini pia lazima uangalie matokeo yanayoaksi moyo wa Injili ambayo ni urejesho wa ukombozi, Matendo ya Mitume 10:38. Kwa lazima uangalie matokeo, je, yana aksi ule moyo wa Injili ambao ndio urejesho wa ukombozi. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini kitu cha tatu pale lazima uangalie upendo na heshima kwa Biblia, neno la Mungu na utoaji wa Injili wa Biblia umezingatiwa, Waebrania 2:1 hadi 4. Lakini pia upendo wa Baba umeoneshwa, 1 Wakorintho wa kwanza 13:2. Hicho ni kipengele cha pili cha kuzingatia, tunda lile la ishara Na muujiza limetoka na anayesifiwa ni nani? Ni Baba, ni Mungu, ni Yesu au ni kitu kingine? Cha tatu, ili uweze kutambua kama muujiza unatoka kwa Mungu au la, je, ishara inaripotiwaje? Hicho ni kitu cha msingi. Ni nini kinatokea ikiwa ishara au huduma ya kimuujiza ya Mungu imeendelea na imezaa matunda mazuri kwenye chanzo chake, lakini jinsi inavyoripotiwa haionyeshi asili ya Baba au utakatifu? Lazima uangalie, ni kweli inawezekana ni kwenye huduma imeonyeshwa kwamba muujiza, ishara na maajabu imetokea kweli, mtu kapona, lakini siri au kitu cha kuzingatia, je, imeonyesha asili ya ubaba na asili ya utakatifu? Ule muujiza umebeba utakatifu ndani yake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Watu wanaweza tukafikiri kwamba muujiza huo kwa jinsi isiyofaa au kuhamia katika kusisimua kwa jinsi ya tofauti. Mungu anafanya kinaweza kuwa cha kweli, lakini ukomavu unaokosekana katika jibu la muujiza kunaweza kuleta maswali. Kwa muda mwingine linaweza liwe ni muujiza kutoka kwa Mungu, lakini jinsi unavyowakilishwa ina maana kulete mashaka, wasiwasi na hofu. Lakini kitu cha nne, jiulize, je, ishara zinawavutia watu kwa Mungu? Zinawavuta watu kwa Mungu? Kwa sababu kama ishara ziwavuti watu kwenda kwa Mungu, ina maana kuna sehemu nyingine wanakwenda ambako ni kwa Shetani. Ishara za kweli humtukuza Mungu na kumwelekeza Yesu. Lakini pia ishara za uongo hutukuza mtu binafsi na kuwavuta watu kumwamini mtu au kikundi cha watu. Ona Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 11. Kwa hiyo ishara kama inatoka kwa Mungu, ina maana anayetukuzwa ni Mungu, anayetukuzwa ni Yesu. Lakini kama ni ishara za uongo, mtu atajitukuza na kuonekana yeye ndo mtenda miujiza badala ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ishara za kudanganya, ukisoma kitabu cha Mathayo 22, 24, 24 inasema hivi kwamba kwa maana watatokea masihi wa uongo na manabii wa uongo na kufanya ishara kubwa na maajabu ili kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hata mteule usipokuwa makini utakuja kupotezwa na mwisho wa mwisho unaelekea jehanamu. Lakini pia anasema kusudi la ishara ya kudanganywa ni kwamba watu wateke imani yao katika kitu kingine kisicho cha Kristo, na hii ni roho ya mpinga Kristo inayotaka kushughulikia maisha ya Wakristo. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:1 mpaka 3. Kwa hiyo lakini pia tujiulize, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1 mpaka 3 na Wakorinto wa kwanza 15:1 mpaka 18 inasema wasiwasi kuhusu udanganyifu tunaweza kutumia mtihani wa litmus wa Yohana kwa roho zidanganyazo na ishara zao. Je, wanakubali ukweli wa Injili, kuzaliwa kwa Yesu, kifo na ufufuko wa mwili wake? Lazima uangalie, je, ishara zinatendeka sawa, lakini kinachoaminiwa ni Yesu, ufufuo wake, kifo chake, mwili wake. Kitu cha tano cha kuweza kugundua kama ni ishara ya kweli au ni ya uongo, angalia, je, ni nini msukumo wangu katika kutafuta au kushiriki kuhusu ishara? Kwa sababu muda mwingine msukumo wako unaweza kukupeleka pabaya usipokuwa makini. Kusoma Mathayo 12:39 nakwambia Yesu alionyesha wazi kwamba kutafuta ishara kuwa uthibitisho ili kuamini ni msukumo usio wa kimungu. Kwa hiyo ukiona unaingia kwenye Injili kwamba naingia kwenye Injili kutafuta msukumo wa ishara, ndugu yangu, unaweza uangukie kwenye mikono isiyofaa. Wewe unachotakiwa ni kutafuta mafundisho yatakayokufungua na Mungu atakutendea muujiza. Lakini ukitafuta muujiza na hutaki kumjua yule mtenda muujiza, utadanganywa, mwisho wa mwisho utatapeliwa, mwisho wa mwisho utakosa utukufu wa Mungu. Lakini pia tunaona kwamba mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi kwamba sasa imani ni kuwa na uhakika, ni katika yale tunayoyatumainia, kuwa na hakika ya yale tusiyoyaona. Kwa lazima tuwe na matumaini katika yale ambayo hatuyaoni. Unapokuwa unakimbilia muujiza tu kwamba ndo uamini, ina maana unataka utembee na kuona, hautembei na imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja tu kwa neno la Kristo, sio mpaka uone, lakini wewe sikia tu, mambo yataendelea kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma Waebrania 11:1 inakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiona intention ya maisha yako ni kutafuta muujiza, utatapeliwa na mwisho wa mwisho utaangamizwa.
Lakini pia tukiona Matendo ya Mitume 4:30 nakwambia nyosha mkono wako kuponya na kufanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu. Ishara sio mbaya, usije ukanielewa vibaya, ila ukijikuta mission yako ni kutafuta ishara, utajikuta muda mwingine, kwa sababu utafumbwa macho na shetani atachukua nafasi hiyo, atakupeleka sehemu isiyofaa. Lakini kitu cha sita na cha mwisho cha kuchunguza ili uweze kugundua kama ishara, miujiza, maajabu inatoka kwa Mungu au la, jiulize, je, watu wanaookolewa wanaponywa na kuwekwa huru? Watu wanaookolewa, unaweza ukute kwamba miujiza na ishara inaweza itokee, lakini baada ya hapo maisha ya wale wahusika yanarudi kwenye hali mbaya zaidi, sababu ishara za kishetani kwamba hakuna uponyaji wa milele, kwamba unapopata muujiza wako ukapona, baadaye hilo tatizo litakurudia. Lakini muujiza wa Mungu, unapata muujiza, lakini pia unakuwa ni uponyaji constant. Unachohitaji ni kuzidi kuishi maisha ya kumshukuru Mungu ili uweze kulinda muujiza wako, kama wale ambao waliponywa na ukoma, lakini mmoja ndo akaja kushukuru, wengine 9 wakakimbia. Kwa hiyo ukoma ukawarudia inavyodhaniwa kwenye maandiko. Kwa hiyo ishara za kinabii zisizo za kawaida zina kielezo cha kibiblia, mnaona, kama vile ishara za uwepo uliodhihirishwa wa utukufu wa Mungu. Hizo zote wewe nikwambie, manabii hata wa uongo wanatumia Biblia, lakini tunachotakiwa kujua kwamba Mungu anapofanya kazi, tunapaswa pia kutarajia kuona ushahidi ule ule ambao Yesu alimpa Yohana Mbatizaji, hatua ya kweli ya Mungu ikatokea, uponyaji, ukombozi, wokovu na kutiririka kwa injili inayohubiriwa. Mathayo 11:4. Nikiwa na maana gani? Lazima tuangalie kwamba injili ya uongo na yenyewe itatumia Biblia, lakini kitu utofauti wa injili ya Mungu na ya shetani kwamba injili ya Mungu neno litahubiriwa, lakini ukiona muujiza unatokea na hakuna neno lolote linahusika, hakuna neno lolote linazungumzwa, ndugu yangu, anza kuwa na mashaka juu ya miujiza hiyo. Lakini kitu cha msingi cha mwisho ambacho naweza ni kuase mtu wa Mungu naye nisikiliza, mwisho wa siku hatutakuwa na majibu ya maswali yote tulionayo kuhusu ishara kutoka kwa Mungu, iwe tunaisikia au tunaona wenyewe. Tunachohitaji ni kutembea katika Roho Mtakatifu. Kusoma kitabu cha Luka 11:11 mpaka 13, anakuambia wakati fulani tunahitaji kuachilia tukio lisilo la kawaida pamoja na maswali yetu mikononi mwa Mungu ili kuamini kwamba hamu yetu ya kulibariki kanisa lake kwa vipawa vyema ni kubwa kuliko uwezo wa adui wa kudanganya. Luka 11:11 hadi 13. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee. Kwa hiyo ishara, miujiza, maajabu kwenye ufalme wa Mungu ni kitu cha msingi. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana, Farao alipigwa kwa ishara, miujiza, maajabu, wana wa Israeli wakaachiliwa. Isinge kuwepo, ina maana Farao mpaka leo angekuwa amewashikilia wana wa Israeli. Lakini muujiza ulitokea, bahari ya Shamu ikagawanyika, ni muujiza. Usingetokea, ina maana wenda Farao angekuja kuwarudisha utumwani. Kwa hiyo miujiza mingi iliyotolewa na Yesu iliweza kuwasaidia watu mamilioni na mamilioni. Ili uweze kutambua, angalia matunda ya ile miujiza, angalia jinsi inavyofanyika, lakini angalia neno linalosimamiwa na nani anatukuzwa. Ukiweza kuzingatia hayo, ina maana utaanza kuamini na Mungu atakusaidia. Usiache kuamini miujiza, lakini pia usiache kuamini unabii, japo lazima uwe tayari kumwomba Roho Mtakatifu akupe roho ya utambuzi ya kuweza kujua kipi kweli na kipi feki. Lakini pia ukiangalia matunda, Yesu alisema utaweza kuwatambua. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa leo chukua hatua ya makusudi ili uweze kujiridhisha, ili maisha yako yasije yakaishia njia panda na kuelekea jehanamu, na wakati unamtafuta Mungu wa kweli. Asante sana. Lakini pia nataka utume maombi 12 ambayo yataweza kukusaidia ili uweze kuishi maisha yatakayokupendeza na Mungu ataweza kutukuzwa kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Unapotafuta vitabu ukajifunza zaidi, ndipo maisha yako yanazidi kufunguliwa zaidi. Kitu kitakachokufungua sio kuombewa, kitu kinachokufungua ni kujua ukweli. Maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Nawapenda sana wote ambao wamechukua vitabu vyetu vya kiroho, vya ndoto, vya mahusiano, vya utajiri na mafanikio. Maisha yao sio ya kawaida.
Mpaka leo wamekuwa watu wakuu. Leo ukichukua hatua ya imani na kupa uhakika utaanza kula mema ya nchi. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.